Kiongozi huyo amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na waandishi wa habari kuelezea hali ilivyo huko Burundi, ambapo amesema wamekuja nchini kufuatilia mazungumzo yanayokusudiwa kufanywa na viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kuhusu mgogoro huo.
Haya yote yaweze kusaidia ili marais hawa waheshimiwa waweze kuchukua msimamo rasmi na kumuonyesha Pierre Nkurunziza kwamba hana haki na umuhula ambao anadai. Hana haki na umuhula ambao anadai kwa sababu ni muhula batil, ni muhula ambao hauko sambamba na mkataba wa Arusha, hauko pia sambamba na katiba ya taifa letu.
Kuhusu wakimbizi wanaokimbia nchi za jirani na hasa Tanzania, kiongozi huyo amesema ni kutokana na kuwepo kwa makundi yenye mitizamo tofauti na hivyo baadhi yao kuuana na wengine kukimbilia nchi za jirani kwa ajili ya hofu ya kupoteza maisha.
Sasa hii hali ya ukimbizi ni hali ambayo inajitokeza sio kwa sababu kwamba haya ambayo tunayatetea sisi hawayaelewi, hapana. Ni hali ambayo inajitokeza kwa sababu kila mtu leo anakuwa hana mtazamo mmoja na muhula wa tatu, leo ni adui. Hawa watu wanaelemewa na Mbonerakure. Mahala pote wapo, Mbonerakure zimetawanyika kiasi ya nchi nzima, kiasi kwamba kila mtu ambao anakuwa ana mtazamo mwingine basi ni adui.
Nchi ya Burundi imeingia katika machafuko na baadhi ya watu wamekwisha kupoteza maisha kutokana na ghasia zinazoendelea katika maeneo mbalimbali ya nchi hiyo, hasa mji wa Bujumbura ambapo kumekuwepo na makundi makubwa ya waandamanaji wanaopinga hatua ya Rais Nkurunziza kugombea urais kwa awamu ya tatu, huku idadi kubwa ya raia hao wakikimbilia nchini Tanzania kama wakimbizi. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.